Ni nyuso za huzuni, nyuso za kuashiria machungu wanayohisi, machungu waliokumbana nayo baada ya kupata tiba, tiba ambayo huenda ingewanusuru kutokana na ugonjwa wa malaria. Hii leo walifika hapa angalau kufanyiwa zile gangaganga za mganga, angalau kupata nafuu. Duru za kuaminika zaarifu kuwa katika baadhi ya hospitali za kaunti hii ya Busia, wafanyikazi wa kufagia ndiyo huwatibu wagonjwa pasi kutojua madhara haya.
Utakuta mtu ambaye ni groundsman anapima damu, hata mtu ambaye anaandika tu watu hapa hivi anaingia kitu watu. If that happens, it must stop. We are going to keep a eye here. We know what is happening here. We will allow it to continue.
Wizara ya Afya sasa imo mbioni kutegua kitendawili hicho. Kamati ya wataalamu wa afya imebuniwa kushirikiana na serikali ya kaunti hiyo ili kuchunguza kilichotendeka. Hata hivyo, kuna ripoti za kukanganya, kwani ripoti kutoka Wizara ya Afya zaarifu kuwa ni watoto 18 waliathirika, huku ripoti ya kamati ya bunge ya kaunti ikiarifu ni zaidi ya watoto 28 ambao wamepooza kutokana na tiba hiyo ya malaria. Hata hivyo, huenda bunge la kaunti likamtimua waziri wa afya wa kaunti ya Busia.
Dr. Minyu, who is the CEC in charge of health in Busia County, must just act. If not, like it was proposed in the assembly yesterday, he will have to ask him to step aside so that we get independent people to investigate this matter.
Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.